Karibu Tuzo Online.
Shangwe la mapokezi ya mnyama hapa bandarini, kama ambavyo unaendelea kushuhudia mashabiki hao wakiwa wanasubiri klabu ya Simba baada ya kupata ushindi kule visiwani Zanzibar, na sasa wanarejea nyumbani. Wakati mashabiki wakiwa wanaendelea na shamla shamla, basi pia la mnyama limekwisha fika hapa tayari kwa ajili ya kuhakikisha mashujaa wa kikosi hicho cha Simba wanapokelewa vema na kurejea kambini kabla ya kuelekea kule mkoani Dodoma ambako pia watakuwa na mchezo mwingine wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji kunako Agasti 20 na kunako Septemba 29, kwa maana ya kesho kutwa. Wana siku moja tu kwa maana ya kesho ya kupumzika na kuondoka kuelekea kule Dodoma wakishafika siku ya leo. Michezo mitatu, clean sheet tatu, alama 9, na hivi ndivyo ambavyo mnyama anarejea nyumbani kutokea visiwani Zanzibar akiwa amefanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unamwona hapo Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kikosi cha Simba, na nyuma yake akiwa ni Steve Mukwala pamoja na Augustine Okejepha, baada ya kufanikiwa kupata ushindi dhidi ya Azam FC ya michezo migumu, mchezo wa kwanza kabisa kuchezwa visiwani Zanzibar, lakini wenyewe ni wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nyanda Ali Salim Kundi, Awesu Ali Awesu kabisa huyo hapo, wakiwa wanaelekea kwenye usafiri ambao Simba wameweka hapa, na kocha Fadlu ambaye amekibadilisha kabisa kikosi cha Simba na mashabiki wakiwa wanaendelea kuhanikiza hapa na pale. Unamwona pia Che Malone Fondoh, mbele yake akiwa ni Ahmed Ali, semaji la kikosi cha Simba, akiwa anasalimiana na wana Simba ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuipokea klabu ya Simba yenye alama 9 na mabao 9 kwenye michezo mitatu, akiwa pia na clean sheet 3. Ni mwanzo mzuri kwa kikosi hicho cha Simba wakiwa wameanza nao. Captain Zimbwe Jr Mohamed Hussein, nyuma yake ni Kevin Kijili, lakini pia Valente Mashaka, Jean Charles Ahoua ambaye yeye ana asisti 4 na goli 1 mpaka hivi sasa, lakini pia unamuona Pin-Pin Camara, man of the match kwenye mchezo wa hapo jana, na shangwe likiwa linazidi kuongezeka kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa bandarini kwa ajili ya kuwalaki wachezaji wa kikosi hicho cha Simba, kama ambavyo unatazama Edwin Balua, nyota pia wa kikosi cha Simba, alipigia msumari wa mwisho kwa Waarabu, na watu ni wengi kwelikweli hapa ambao wamejitokeza. Kwa hiyo inakuwa tafrani maneno na mashabiki kama wanavyojua wakiwa wanatamani kusikia neno. Unaona, inabidi walinzi wa Simba waje kutoa msaada sehemu ya benchi la ufundi pia wakiwa wanaendelea kuwasili hapa. Mnyama Simba baada ya kuwasili, na kama ambavyo nashuhudia upande wa pili huku Kigoma hicho kikiendelea kuanikiza, ana siku moja kwa maana ya leo, lakini baada ya hapo kesho pengine itakuwa ni safari ya kuelekea kule Dodoma ambako ana mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa Siku ya tarehe 28 baada ya kikosi hicho cha Simba kucheza kwenye mchezo wa ligi kuu kule visiwani Zanzibar dhidi ya Azam FC mabao mawili, na utakumbuka kwamba ni mara ya kwanza kabisa mchezo huo kuchezwa huko, lakini vifaa vile ambavyo walienda navyo huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya mazoezi na kadhalika, navyo ndio muda wa kurejea kwa ajili ya kwenda kutumika mnyama atakapokuwa anaelekea sehemu nyingine. Na kwa sasa burudani hiyo ya mashabiki ikiwa inaendelea, wakati wachezaji wengine ambao hawajawasili wakiwa wanaendelea kuwasili hapa. Na unaona wenyewe wakisema ubaya bwela, ubaya ubwela, wakiendelea kufurahia na mizigo, mabegi ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa Simba pia yalikuwa ni mengi kwelikweli, na unaona hapo yakiwa yanachukuliwa na kupelekwa kwenye basi la Simba. Ukicheki hapo shangwe la wapiga debe, mashabiki wa Simba wabeba mizigo hapa bandarini, inakuwa ni furaha kwelikweli baada ya mnyama kuonekana msimu huu ana makali ama ameanza vizuri, kitu ambacho kimewafanya mashabiki wawe na furaha, wawe na amani. Watake nini tena? Wamekuwa wakisema hii ndio Simba ambayo walikuwa wanaitamani siku zote. Kwa hiyo wakiwa wanaona Simba ambayo walikuwa wanaitamani siku zote inaendelea kufanya kile ambacho wanatamani siku zote kukiona, basi kwao inakuwa burudani, wakiitana wana Simba, wana Simba, wakiitika na kucheza kigoma hicho ambacho kinaendelea kuwaburudisha hapa, na imekuwa ni jam pia kama ambavyo unatazama, usafiri inakuwa ngumu kupita maeneo haya. Askari akiwa anaomba msaada mashabiki hawa wawe wanaachia njia kidogo kwa ajili ya shughuli zingine. Hapa ni bandarini ziwe zinaendelea kwa ajili ya kutokwamisha. Wao wanashangilia, lakini kuna wengine ambao inabidi waendelee na kazi zao zingine. Unaona hata bajaji imetaka kutokea ajali hapo baada ya mashabiki kujaa wengi kwelikweli kwenye bajaji hiyo ambayo ilikuwa inapita hapo, na shangwe linaendelea kwa mashabiki wa Simba na wale ambao wanafanya kazi hapa maeneo ya bandarini, huku ni Dar es Salaam wa Simba naye akiwa anaendelea na mazungumzo pamoja na waandishi wa habari. Sisi ili tuelekee hapo tupate maneno, lakini shangwe huku limekolea kweli kweli na mashabiki wa Simba.